Watu husika. Kwa hiyo sisi kama waandaaji, kama waratibu tumeshamaliza eneo letu. Eneo lilobaki tunaenda kukabidhi ofisi ya mkuu wa mkoa, wao ndo wanatambua jamii gani na uhitaji zaidi, wanaenda kupeleka kilichopatikana.
Masanza, natamani nifahamu tathmini yako fupi kwanza kutoka mwanzo wa event mpaka inamalizika. Tumefanikiwa kwa kiasi gani na unafikiri kuelekea msimu unaofuata ni yapi ambayo unafanyia kazi ili tuweze kuwa na tamasha bora?
Unajua, wakati ambapo tunaanzisha hili jambo, tulifuatwa na Laurent Kinabo ambaye yeye ni mkurugenzi wa Kili Wonders, akatuambia kwamba ana jambo lake kama mwaliko. Lakini sisi tulipolipokea tukasema huu sio mwaliko tu, tunataka tulikuze liwe na hadhi ya kitaifa. Kwa hiyo tukakaa vikao, mimi ndugu yangu Ally Kamwe, Gift Macha na wadau wengine akiwemo Sajo, tukasema hili jambo tunalifanyaje liwe na hadhi ya kitaifa. Tukaweka mipango tukiwa Dar es Salaam, tukaanza nalo Dar es Salaam kulitambulisha kwa Watanzania. Watanzania wakapata fursa kulifahamu na tukalitangaza kweli kweli. Na leo hii ambapo tunaenda kuhitimisha siku ya kwanza ya uzinduzi, kwa sababu msichanganye, ukiachana na Kili Wonders Day, hii ni Kili Icons Day, ni tamasha ambalo ni maalum kwa ajili ya mkoa wetu. Ndio maana mmeona hatukufanya activity moja, kwa kuna wachekeshaji hapa, kina Mama Chanja walikuwepo, tulikuwa naye hapa msanii Vanilla, lakini na vipaji mbalimbali. Lengo ni kuwaonesha vijana wa hapa kwamba hata kama wewe unatokea Kilimanjaro, ndoto zako ni halali. Sisi wote mnaotuona hapa ni wazaliwa wa Kilimanjaro. Kwa hiyo tumekuja kuwaonesha watu kwamba hata wao wanaweza kufanikiwa kwenye chochote wanachokifanya. Kwa hiyo mimi nachoweza kusema tumefanikiwa zaidi ya 100%. Na tunamshukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi Dr. Mwigulu Lameck Nchemba kwa kutenga muda wake. Tunafahamu alikuwa na ratiba ngumu na alituambia ametoka Arusha, amekuja hapa na leo anarudi tena Arusha kwa ajili ya shughuli za kiserikali. Kwa heshima ya mkoa wa Kilimanjaro amekuja kutusapoti na amefanya tukio letu limekuwa la kufana. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba na amefunga leo. Na mimi nina malalamiko yangu. Hii ndio fursa ya kuchomeka. Mkuu wa mkoa Mheshimiwa Nurdin Babu alitufanyia hujuma na timu yake ya Kili Wonders, akawapa maelekezo ya kutugonga gonga sana wachezaji wetu wa Kili Icons. Mmeona kipindi cha kwanza tumefanyiwa fitna. Penalty mbili. Dr. Mwigulu amekatwa kwenye box. Mmoja akashika, refa kapeta, nyingine akafanyiwa madhambi, refa kapeta. Lakini tukasema sisi, mimi na Ally Kamwe tukiwa pale benchi, tukashauriana na viongozi wa benchi la ufundi kwamba jamani, tutulize wachezaji wetu, turudi kipindi cha pili, tukawaonesha kwamba sisi Kili Icons tuko bora kuliko hawa Kili Wonders. Kipindi cha pili kinaanza, tumepata penalty ya halali kabisa. Dr. Mwigulu amedondoshwa kwenye penalty box, ameenda kufunga. Goli la pili tumeona, tumeshuhudia hapo. Kwa hiyo kimsingi tuna malalamiko yetu, lakini tumeonesha ukubwa wetu, tumeonesha ubora wetu, na Kili Icons tungedhalilika sana kama tungepoteza katika tamasha letu la siku ya kwanza. Bwana, asanteni sana.
Watu wa Moshi wameenjoy.
Okay.
Yeah.
Nani?
Ni kwa mara ngapi umefika Moshi na ulikuwa ni mchezo namna gani na tamasha hili umelichukulia kwa ukubwa gani?
Hapa mimi ni nyumbani, naweza nikasema Moshi, yani kwamba sio kwamba nimezaliwa, yani kwamba naona kama ni ardhi mama, ni nyumbani Tanga Moshi, karibu hapa nishafika sana, nishafika na Coast, nishafika na Dodoma, nishakuja hapa national team ile taifa nini maboresho inatafutwa itafutwa hapa, nilikuja hapa, nilitokea hapa. Kwa hiyo hapa mimi naweza nikasema kama nyumbani, na nimekuja, nimeenjoy, nimefurahi kusema la kweli.
Okay.
Yeah.
Kwa hili kama wachezaji nimejifunza nini hasa katika?
Hapa tumejifunza vitu vingi. Cha kwanza ni kurudisha kwa jamii, kwa sababu kuna watu hapa wanatamani kuwa kama sisi, kusema la kweli, kama hawa madogo tuliocheza wana ndoto kubwa na kuna wengine hawajiwezi. Kwa hiyo tukija kama hivi michango na nini inapelekwa kwa watu wenye uhitaji, sio? Kwa hiyo ndio maana hii.
Asante.
Shukrani sana.